Amini, mumin anaamini neema inayomkosa basi kuna kheri kubwa zaidi Allah kuliko ile ambayo anaifikiria imempotea. Hebu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hii ndiyo imani inaompa mtu utulivu, kama wanavyosema peace of mind, eh? Kule kuwa akili yako itakuwa imeseti kwamba mimi hakuna baya linalotoka kwa Mola wangu, kama anavyosema Ibn Taymiyyah rahimahullah, fa kullu ma ya'ti min Allahi jamilun wa in lam nara fil musibati jamala, kila kinachokuja kutoka kwa Allah ni kizuri, japo katika misiba hatuoni mazuri, lakini ndani, madamu msiba ule, tatizo lile umeletewa na Allah, ndani lina kheri. Hebu nikupigie mfano wa akili tena. Wewe ni mtu kazi zako za magari mfano, akaja mtu na spare ambayo imefanana na gari lako na waiona hii itakusaidia sana, amekuja nayo spare iko sawa ile, akwambie bwana nipe 5,000 bwana nikuzie, na waijua hii ni 100,000, lakini ukipiga mahesabu hata shilingi 5 huna, ile spare ikakupita. Ah, we nipe nitakupa. Hapana. Eh? Nabii Allah Yusuf katika kuuzwa, Allah tabaraka wa taala asema walimuuza fasharahu bithamanin bakhsin darahima maduda. Ukitaka kujua mtu mwizi, angalia katika thamani ya kitu na bei atakayokuambia. Simu ya laki atakwambia 10,000. Sasa hii ni 100,000, mbona niuzia 10? Lazima question mark, udoubt hapo, kwa sababu mtu ambaye kitu ni chake anajua thamani yake, lakini cha wizi hakina thamani. Sasa spare ile ikakukosa, walalamika, wallahi ingekuwa nazo bwana, nimembembeleza nisubiri kesho tu. Lakini mara jioni upigiwe simu kwamba bwana, hebu njoo hapa polisi, kuna nini? Ayu, rafiki yako fulani ana nini? Yuko hapa amenunua spare, kumbe ya wizi. Wewe utahuzunika tena, wasema hizo pingu ilikuwa zangu hizo, alhamdulillah. Au vipi? Utafurahia ile spare umeikosa. Pale ulihuzunika kwa sababu spare rahisi hii, lakini utakapojua kwamba kuna mtu amefungwa kwa spare rahisi, wewe utafanyaje? Utacheka. Mumin, jenga imani kwamba wewe Allah ni mpenzi wako. Kila mara wasema alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ni mlezi wako. Mlezi hamtakii anayemlea mabaya. Allah ni arhamu min abawaik. Allah ana huruma na wewe kuliko wazazi wako. Kama wazazi hawataki uingie kwenye matatizo, je, aliyekuumba? Sasa imani hii utakapokuwa nayo ukapata uongofu huu kwamba mimi muhimu ni kumweka Allah mbele, si muhimu ya kuyaweka mambo yangu mbele, ni kumweka Allah mbele. Nikimweka yeye mbele, yeye ndiye atanitengezea mambo. Wewe unaishi na maisha mazuri sana.